Kuna kijana ulimpokea hapa kijijini. Huo ndio mwanzo wa matatizo. Na yule mama sio mzuri.
Nadhani huu muda sio sasa wa kuanza kulaumiana. Kikubwa zaidi tuangalie hili tatizo tunalitatua vipi. Wazee wangu, na waombeni, sio muda wa kuanza kulumbana na kuanza kulaumiana, kutupiana lawama. Pengine mimi yaweza kuwa nilipokea mtu bila kujua, maana mimi sio mtabiri na nyinyi ndio mnakuwepo kwa ajili ya mambo hayo.
Nimewasikiliza sana kwa muda mrefu mkinyambua. Nimeokota pointi zenu na mawazo kila mahali. Nimeheshimu sana mawazo yenu. Ila mimi nipo naomba na mawazo. Kwanza kabisa, ndugu mwenyekiti, kuna shida upande wako. Ndugu mwenyekiti, huwa hautushirikishi wazee wa mila katika mambo yako ya kiserikali katika hichi kijiji cha Nyanshimi. Hauko karibu na sisi wazee wa kimila. Hivyo basi, kwa maombi yangu mimi ndio maana nimeomba radhi kwa wajumbe pamoja na wewe mwenyekiti wetu wa kijiji chetu cha Nyanshimi. Ombi langu ni kwamba kuwa karibu na sisi wazee. Pili, ningeomba tupate fursa ya siku 3 ili sisi wazee wa kimila tuweze kulishughulikia hili jambo, tukazungumze na wazee wetu wa kimila, yani mizimu ya wahenga iweze kutupatia mwongozo, na taarifa hii tunaifikisha kwa wazee wenzetu wote wa kimila, ili mradi tuangalie suluhu ya kuweza kuja kumaliza haya majanga yaliyopo katika hichi kijiji cha Nyanshimi. Ombi langu ni hilo kwako ndugu mwenyekiti, na kuomba kwa hilo tu, ili huu utata wote uweze kuisha, amani ipatikane. Cha msingi ni amani kwa wananchi wetu wote wa kijiji chetu cha Nyanshimi. Yangu ni hayo ndugu.
Lakini pia mwenyekiti, samahani kidogo, nilitaka kuongeza kidogo kwamba nadhani tatizo hili sio la kwangu, sio la kwako, au sio la wazee. Maana tumekuja hapa ili tutengeneze umoja, tujue nini tunamaliza tatizo hili. Nilikuwa ninamfikiria kuna bwana mmoja wa pale bondeni pale chini, huyu bwana Mielengo. Huyu bwana anapenda kutembea na mikuki. Mimi nahisi hebu tusibague kwa sababu tatizo hili ni la sisi sote. Kwa pengine tunaweza kumtegemea mtu mmoja au watu wawili wakawa hawana msaada. Kwa hiyo yule ambaye tunaona anaweza kutusaidia basi tumuunganishe kwenye jambo hili ili tusaidie. Yule bwana namuona anaweza kutusaidia pia kabisa.
Wakulungwa.
Kwa.
Wakulungwa. Nimewaiteni hapa kwenye kikao cha dharura. Mkuu kapata dharura, kaelekea kwenye vikao vya wachawi. Mmenisikia Wakulungwa?
Ndio.
Kuanzia sasa na muda huu, mimi ndiyo mkuu wenu wa wachawi. Mmenisikia Wakulungwa? Ndio. Nikisikia jambo lolote ile kule mitaani kuhusu wachawi, tutamla nyama bila kutegemea. Na huu ndio tumelishishwa na mababu zetu na ulikuwepo henzi na henzi. Mmesikia Wakulungwa? Ndio. Sasa kuanzia sasa mimi ndiye mkuu wenu kuanzia dakika hii na muda huu.
Na kwa hiyo nimefikiria huyo bwana anaweza kutusaidia.
Mjumbe, unamzungumzia huyu anayekaa bondeni, anapenda kutembea tembea na mkuki, sijui mganga, sijui
Huyu bwana Mielengo hapo chini bondeni hapo. Huyo huyo.
huyu hapana. Maki mimi mtu simuelewi, ni mganga, ni mzee wa kimila, simuoni kabisa, hata simuelewi. Huyu hapana. Mimi nadhani kuna wazee wangu wa kimila na kuna wazee baadhi ambao hawajafika hapa ambao wamewakilishwa na wazee wangu wa kimila hawa. Hao watamaliza tatizo hili. Lakini kumshirikisha huyu, huyu hapana. Huyu hapana.
Lakini msikilize, msikilize.
Kuhusu hilo msinishawishi.
Wakulungwa! Wakulungwa!
Mkuu, niko pamoja na wewe. Na hakikisha naleta hapa nyama kwa mtu aliye na hatia au asiye na hatia. Wakurungwa! Wakurungwa!
Mkuu, mimi mnajua kwa nini nalia? Nalia kwa sababu tumeona watu wenye nyama kionona. Lazima tuwale nyama. Au mnasemaje wakuu?
Ndio. Alafu mkuu, mimi nilikuwa nataka nyama ya kalio.
Lakini mkuu, na mimi nina nyama, lazima tutakula nyama hapa. Kwa hiyo nitaleta nyama hiyo kwa aliye na kosa na asiye na makosa.
Wakurungwa! Wakurungwa! Nyama nyama nyama! Nyama nyama nyama! Nyama ya mtu! Nyama ya kuloga! Nyama nyama nyama! Nyama ya kuloga! Nyama nyama nyama! Nyama nyama nyama! Nyama ni nyama! Nyama ya kuloga! Nyama ni nyama! Na nyama! Nyama nyama! Nyama ni nyama!
Ndugu mwenyekiti, mimi nafikiri mawazo yako yako sawa.
Ndio.
Na wazee wa kimila taarifa itafika. Tumeomba siku 3 zinatosha. Nafikiri tufunge kikao na ili tuweze kuokoa muda tukafanye shughuli hizi ambazo tayari tumekuahidi ndugu mwenyekiti.
Jamani, mimi sina mengi ya kuzungumza. Nadhani nawatakieni tu maandalizi mema.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Asante sana.
Sawa.
Sawa sawa. Jamani, niwatakie kazi njema pia.
Mheshimiwa.
Karibuni tena.
Asante.
Wazee wangu, karibuni tena.
Asante sana.
Sawa sawa.
Sawa mwenyekiti.
Asante sana.
Mjumbe, karibu sana, karibuni sana, karibuni sana.
Lakini mara nyingine mwenyekiti na kamsosi basi kidogo.
Au kuna unajua mambo yameingiliana kichwani, yani nimepagawa jamani.
Au kuna mihogo humo ndani twende hata tunatafuna mwenyekiti.
Miogo hadi shambani. Miogo hadi shambani.
Ngoja tupitie huko huko.
Ndio.
Zingatia haya.
Tayazingatia haya.
Na utusikilize wazee.
Hili limeisha.
Tuachane na hayo.
Sawa.
Bwana Jose, mimi na jambo langu. Na mpaka tumekutana hivi kwanza nimekuwa furaha sana.
Sawa.
Maana jambo hili limenijaa sana. Sasa nikaona kwa nini niendelee kunitinga wakati kuna namna ya kuweza kumueleza mtu pengine nikapata msaada.
Sawa sawa.
Mimi jambo langu ambalo nataka kulizungumza ni jambo ambalo linahusiana na mambo ya hapa yanayoendelea kwenye kijiji chetu cha Nyashimi.
Hapa kijijini kwetu.
Ndio. Na masuala menyewe, ubaguzi huu unaoendelea kwenye kijiji
Kumbe Bwana Nzoza unazungumzia habari ya kijijini hapa na hususan swala la ubaguzi.
ni yani ni pale pale.
Nikueleze jambo kama unaweza kunisikiliza vizuri.
Ndio. Sawa.
Hapa kijijini kuna tatizo kubwa sana.
Tulivyozungumza tulipokuwa kule Dolo kwamba tunatakiwa tuende tukakamalizie kile kibarua chetu ili tuweze kupata hela.
Ni kweli. Unajua tangia tupo kule sawa? Mimi yani tangia tupo kule mimi nilikuwa na wasiwasi sana ujue. Unajua na wasiwasi na nini? Na wasiwasi na huyu jamaa yetu. Hivi kweli atakubali kweli kwenda kule?
Yaani sikiliza, issue ni moja au kazi ni moja. Akikataa basi tunaenda sisi. Kwani shida nini? Tunapewa fedha.
Na sikufichi.
Kama tunapewa fedha,
Sikufichi ndugu yangu. Kama yani asipoenda kumalizia kile kibarua kule, sawa? Hapati hata shilingi 10.
Swadata.
Aha. Unaingia kwenye.
Kwanza nimeshangaa kuwa wewe una mawazo sawa na yangu na nimekwisha hangaika sana kifikira.
Ndio Bwana Jose.
Na nikueleze Nzoza, kijijini kwetu hapa Nyashimi, bila jitihada kufanyika, tatizo ni kubwa. Nielewe vizuri. Shida kubwa ipo wapi?
Sijafahamu.
Shida kubwa iliyopo hapa kijijini ni kwa wazee wetu wa kimila. Yaani wanafanya shughuli zao za kiutawala kwa ubaguzi. Sijui nipata vizuri?
Sawa sawa. Bwana Jose, nimekupata.
Hebu nisikilize. Kuna baadhi ya makabila na koo
Ndio.
wamezitenga.
Maanake huyu ni mzuri, huyu ni mbaya, huyu ni mzuri, huyu ni mbaya.
Sasa Nzoza, kwa kutengwa baadhi ya jamii hizo nilizokuelezea, unategemea kwamba kutakuwa kuna usalama?
Fanta, mimi ndo maana najisifia kuwa na rafiki kama wewe kwa sababu una mawazo ambayo yana maana na una vitu ambavyo vina maana. Unaona kama hivyo.
Sawa.
Tunajipatia hela tu, yanakosa hela.
Na katika hili mimi sitaki uje unione mimi mbaya kwa sababu sio eti tumemtenga jamaa yetu, hapana. Haki ya Mungu mimi simpi hata 100. Ngoja tukamalizie.
Yaani asipofanya kazi ukifanya hivyo mimi ndo nitaona mambo yamekuwa safi kabisa, umefanya la maana. Sasa sikiliza nikwambie. Ili tuzidi kuokoa muda kwa sababu mambo ni mengi na ndio tutoke kule mapema ili tuende kwenye kijiwe chetu pale. Sasa cha msingi hapa mimi nikafuate jembe kule niko liachaga.
Kule polini kule.
Nikalichukue jembe ili nitakuwa nikaitumie kule, alafu na wewe nenda kwa huyo jamaa ukamshtue.
Basi sawa.
Akikataa achana naye.
Basi sawa, hiyo imeisha. Ngoja ni na tunakutana pale pale.
Tutakutana pale pale.
Basi mimi naenda kumchukua sasa hivi. Nakuja naye kabisa mwenyewe, yani naenda kumchukua pale mwenyewe mguu kwa mguu mpaka shambani.
Haina shida. Wewe akikataa usihangaike naye kabisa.
Akikataa tumpe hata 100.
Sasa Bwana Jose, sikiliza. Sisi ndio wajumbe. Umenielewa vizuri? Sisi ndio wajumbe wa kijiji hichi. Na bila sisi hichi kijiji maendeleo hayapo. Na bila sisi kijiji hiki maelewano hakuna. Kwa sababu sisi ndio tunaoishi hapa. Kwa hiyo viongozi na wazee wetu lazima waamini kwamba sisi tunapopeleka mawazo yetu kwao, kwa hiyo wanatukubalia, yani tunajadili pamoja na wenyewe. Si ndivyo? Kwa hiyo tunakijengea mazingira mazuri ili kijiji chetu kiwe na amani. Unaelewa Bwana Jose?
Tutatenda nini sasa? Hebu naomba nikusikilize.
Sasa sikiliza.
Hebu zungumza, tunafanyaje hapa sasa?
Jose nakuja.
Tumekutana leo na mawazo
Usinipanguse Jose, nakuja.
na kusikiliza.
Sasa mimi wazo langu la msingi kwako. Unamwona huyu bwana Mielengo. Yule anaishi kwenye bonde la pale chini. Huyu bwana Mielengo ni mtu mzuri sana. Yule bwana anapenda kutembea na mkuki, si ndivyo? Kwa hiyo mimi nahisi kwenye masuala haya ambayo yanatusumbua kwenye kijiji chetu Nyashimi, kwenye mambo ya matambiko, mambo ya kimila kimila, anatusaidia. Ana uwezo wa kutusaidia. Mimi namuona yule
Huyo bwana Mielengo naye si yule bwana anapenda kutembea na mkuki.
na mkuki ndio.
Naona leo unajipya mwanangu.
Ni kweli mama, maana toka nimefika nilikuwa nasikia unaitwa Mama Sabi, Mama Sabi, lakini huyo Sabi sijawahi kumuona hapa. Kwani Sabi uko wapi?
Sabi, kijana mwanangu Juma, unatonesha kidonda ambacho kishapona. Huu si muda sasa, si muda wa kutaka kujua Sabi ni nani. Muda ukifika nitakwambia kwamba Sabi ni nani. Unaniumiza.
Ah, lakini mama, mi sikuwa na nia mbaya kukuuliza kuhusu Sabi. Unaweza tu kaniambia mama yangu. Nipe hiyo, niambie tu.
Hapana. Huu sio muda sahihi wewe wa kutaka kujua Sabi ni nani. Muda ukifika nitakwambia. Hiki kijiji kiache tu mwanangu.
Ni mtaalamu wa jadi, ni sielewi vizuri kuhusu.
Yule anaelewa madawa. Na kwa sababu sisi tunahitaji kumaliza tatizo ile ambalo tunatusumbua hapa kwenye kijiji chetu, mimi naamini wewe atakuwa msaada, kwa sababu jambo hili sio la kwangu, sio la kwako, sio la nani. Umeelewa? Kwa hiyo tukichambua kwamba huyu anaweza kutusaidia, pengine atusaidie. Kwa hiyo tunatafuta suluhu.
Sasa Nzoza, mimi nadhani umezungumza jambo la msingi sana. Kwa kuwa umesema kuna mtu mwingine.
Ndio.
Tupo wawili mimi na wewe. Na umesema kuna Myelengo. Ni Myelengo?
Sawa.
Anaitwa Myelengo yule.
Ndio.
Shasikia jina lake. Tumshirikishe sasa.
Baba Jose, limeisha.
Tumshirikishe katika jambo hili, tupate mawazo yake.
Tumemaliza. Umeingia kwenye mawazo yangu Baba Jose.
Tutaangamia.
Tunaweza tukaondoka.
Hebu tuachane nayo.
Kwa nini sasa?
Tuachane nayo tu.
Mama, hiki kijiji kina nini? Wewe niambie.
Alafu nataka kusahau. Unakumbuka tulivyoenda kwa mwenyekiti?
Nakumbuka sana.
Taratibu zile zote alizokuambia mwenyekiti na kuomba uzifate.
Mi mama, kwa mwenyekiti niko sawa naye tu, wala sijapuuza chake hata kimoja.
Maana hiki kijiji kimejawa na imani za kishirikina sana. Kwa hiyo nakuomba uwe makini sana mwanangu. Sijui umenielewa?
Mama,
Be.
mbona kijiji chenu hiki nakiona kidogo sana?
Ha? Unakiona kidogo
Yaani kiangalia hata kwenye mkono wangu hapa, hicho kijiji chenu kwenye mkono huyo hakijai.
Odi.
Karibu.
Shikamoo.
Mambo jambo.
Jambo.
Sema.
Mimi kusema tu nikopeshe mafuta ya 500.
Ah, kamwambia sikopeshi eti. Nenda kamwambia mama sikopeshi.
Ah, vyani mama.
Ah, karibu mama, shikamoo.
Mama, ujambo?
Sijambo, zako nyumbani?
Nzuri tu, habari za hapa?
Ah, tunamshukuru Mungu. Sijui wenyewe huko mnasemaje nyumbani.
Sisi ni wazima, tunaona mambo sio mabaya, haya yameanza kuwa taratibu taratibu.
Ah, wapi mama? Kawaida tusema wewe labda usiku uje kuemea hapo unatuma vijana ndio imekuwa changamoto. Lakini naona mimi pako vile vile hapana mabadiliko yoyote mamangu.
Ah, mwisho wa siku kaduka kanaenda kanakuwa kanakuwa kanakuwa, sio linakuwa likubwa.
Ah, wapi kijiji hiki hiki tu mamangu wapi? Hapa hamna maendeleo yoyote. Ndio hivi vitu vilivyopo siku zote ndio hivi. Hatuongezi vitu vingine. So unajua wigo
Na wifi yuko wapi?
mama Mwenga au wifi tena wakati Mwenga.
Au mwenga, tuseme mwenga.
Ah, bado mamangu sijaoa.
Muda huu unasubiria nini?
Ah, sio kwamba subiri nini. Nipo kwenye ratiba ya kuoa lakini mamangu kama unavyojua kijiji hiki sitarajii kuoa hapa. Labda natamani nioe kijiji jirani.
Ah.
Kwa sababu naangalia hali ya kijiji chetu kama sasa hivi imechafuka.
Odi.
Karibu.
Kaka, habari?
Salama.
Kaka samani, naomba unipe chumvi ya 300, sabuni ya 200, alafu na pipi za 500,
Bila samani. Chumvi 300 kingi. Sawa. Hamna shida.
alafu unikopeshe juisi za 3000 na maandazi 2000.
Juisi nifanyeje?
Unikopeshe juisi za 3000 na maandazi 2000.
Kingine. Ah, sawa, bila samani.
Sababu nimepata wageni kutoka mjini, yani nimebanana sana kaka yangu.
Sasa dada, wewe umenipatia 1000. Umenunua vitu vya 1000 ambavyo unahitaji chumvi tayari nishakupa na sabuni, bado sijakupa pipi zako za 500.
Kaka,
Alafu bado unahitaji mandazi ya shilingi ngapi?
ya 2000 maandazi za 3000.
Na juisi. Dada, unaona hesabu ilivyo ngumu. Mimi kwa sasa hivi sikopeshi.
Mbona dada unaniangalia hivyo?
Ukitegemea
Kwani wewe umenionea nini?
sawa mbona na nini?
Ni kidogo sana. Hii kijiji ndio kinakupa wasiwasi wewe?
sana mwanangu, na kinaniumiza sana.
Pole sana mama yangu, kama ulikaa ukiumia kuhusu hiki kijiji. Kwangu ni kidogo sana.
Basi sawa mwanangu, tutazungumza wakati mwingine na siku nyingine. Naona moshi umezidi sana. Hebu nenda ukachochea hivyo viazi humo ndani.
Sawa mama, lakini usiogope kijiji chenu.
Ngoja niende kwa mama Nyamkubi hapo nikaombe chumvi.
Si lakini mimi ndo nakuhudumia.
Nakusikiliza sasa, yona anavyoniangalia kaka. Hivi hiyo ni haki kweli?
Achana naye. Wewe umekuja kuhudumiwa naye amekuja kwa nafasi yake. Naomba unisikilize.
Tuendelee kaka.
Kukopesha siwezi kukopesha.
Hapa hawakopesha kijiji cha Nyashimi hawakopeshagi.
Kwani wewe hili duka dada inakuhusu au kukopa kwangu mimi kuna shida gani?
Wewe nunua kitu kiliopo na uhalali, sio mpaka ukope. Hapa hamna mkopo.
Kwani kukopa kuna nini dada? Mbona mko hivyo?
Unatakiwa ununue.
Msiwe dada, hapahitaji malumbano hapa dukani kwangu. Kama nilivyotangulia kukwambia, vingine kuhudumia ila kukopesha sikopeshi, kwa sababu mzigo nimeemea jana tu mjini na bado adaiwa, na kama unavyojua katika kijiji hiki usafiri ni wa shida, vitu vinatoka mjini. Sio, nielewa, vitu vinatoka mjini.
Kijana, tunajua unawaza sana juu ya utawala wa hapa katika kijiji hiki. Hivyo basi, unatakiwa kuianza kazi iliyokuleta na hakikisha unatokomeza watu wote waliohusika kutokomeza koo ya watandikia nyoka. Fanya hivyo, fanya hivyo.
Alafu changamoto ni mkubwa ni usafiri, tunatumia baskeli au ubatishe pikipiki. Kwa hiyo inakuwa changamoto kufikisha mzigo huko. Alafu unaposema nikopeshe, mimi mwenyewe dukani bado adaiwa. Kwa hiyo nazungusha hapa, tegemea nyinyi mnakuja kunichangia niweze kutuma zile mjini ili kesho nipate mzigo mwingine. Hivyo tu dadangu, nisamehe sana.
Haya kaka, sasa nikaangalia labda naweza kukopa kopa huko
Hiki
Bado ngoja
dada.
kijiji hakikopeshwi.
kupatie vitu zako.
Wewe dada, hebu niache basi. Ukope na wewe kama unataka kukopa,
Mimi ndo nimekuambia.
Jamani, malumbano ya nini?
gani?
Hapahitaji malumbano.
Alafu hapa kijijini kwetu toka lini wakawa wanakopeshwa hapa jamani? Eh?
Kopa tu na wewe dada, ukitakwani kukopa kwangu una shida gani wewe? Pana kuhusu.
Hapana. Nunua.
Kumbe nasikiaga wewe ni mbea hapa kijijini, kumbe ni kweli.
Hizo hapa pipi zako.
Sio mbea.
Kaka, nipe pipi niende.
Nunua kiukweli ukweli.
Kaka, baadaye.
Sawa, karibu tena.
Muone.
Nisamehe sana mama yangu kwa kukopesha eti, sasa hivi sikopeshi kabisa.
Kwenda.
Ah, hiki changamoto. Mtu anahitaji kununua vitu vya buku, yaani 1000 akope 5000. Ah, tutafika kweli? Ah, bado kuja kusifiwa kiduka chenyewe kieleweki, duka kubwa. Majungu yamejaa kijiji hiki. Ah.
Ehe. Kuni niandae mimi. Niandae na mazingira ya kufungia hizi kuni zangu, afu baba mbebe nyie. Mnajiamini nini nyie? Kwa kujionaje nyie? Kwa hadhi gani mlizonazo nyie? Kwa hapa kwenye mazingira hapa Nyashimi mnatuonaje?
Hivi wewe, sisi unatuona hatuna akili timamu, sio? Yaani sisi tumeingia polini, tumeandaa kuni wenyewe, tumechanja, wewe unakuja eti mko watatu mnakuja kutufanyia fujo sisi. Kwa nini lakini?
Hatufanyi fujo, ni kwamba nimeandaa mimi.
Dada sikia. Dada sikia nikwambie. Wanasemaga siku za mwizi ni 40, leo nyie mmekamatika. Na siku nawapiganaga ni siku kama hii. Mmeingia kwenye
Eneo letu.
Dada, naomba mimi mnisikize sawa? Hapa hamna mtu kubeba mzigo. Yaani inawezekana sisi tufika hapa tuchanje kuni, alafu nyie mtoke huko tu mpige makelele yenu kwamba mmezichanja saa ngapi hizi kuni? We jifunge usijifunge, hatuogopi chochote hapa.
Nakwambia hivi kuni hazitoki.
Abebi mzigo hapa.
Naona wewe unijui vizuri.
Wewe ndio unitambui mimi.
Nakwambia
kuni nimezoea kuongea na mbwa songei na wewe
jamani. Nini shida? Kinachowafanya mgombane ni hizi kuni jamani.
Uliza ndugu yako.
Jamani, kwenye hiki kijiji chetu ukizingatia mila na desturi kwenye kijiji chetu cha Nyashimi, hauruhusiwi ugomvi, hauruhusiwi katika kijiji hiki. Mbona mnataka kufanya hivyo jamani?
Waambie hawa.
Ukiangalia kwenye msitu, angalieni, ona. Kuni zipo.
Dada, hapa kuni zinaenda. Hapa dada, kuni zinaenda, zinaenda ziendi.
Mimi niulize kitu hicho kimoja na mnisikilize kwa makini mbwa nyie. Hivi hizi kuni tunabeba tubebi? Tunabeba.
Za siku.
Ah, ni nzuri Nyachilo.
Siku hizi umetususa wewe.
Ah, ndugu yangu sio kwamba nimewasusa.
Hata kusema kwamba huwa unatupitia pale nyumbani hamna, siku hizi hatukuoni.
Ah, Nyachilo, nimebanwa na kibarua hapa kijijini, si ndio? Pale bondeni pale na kibarua kikubwa mno. Ndio maana sasa hivi nyumbani unioni.
Cha kupalilia?
Ah, na kibarua cha kupiga kazi pale nafika fika kipoli pale.
Ah, pole sana ndugu yangu, sababu kwa maisha yetu hapa kijijini bila kushika hapa,
bila kupiga kibarua hujafanya chochote.
Hivi na nyinyi siku hizi wanawashirikisha kwenye nani zetu za kimila hizi ya sherehe za kimila kama kawaida ya kijiji chetu.
Hiki kijiji ndugu yangu kina ubaguzi. Hasa ni kwetu sisi vijana. Ukihitaji kwenda kwenye ngoma za kimila wanazuia, alafu baadaye wanakuja kusema eti vijana hawana maji. Kweli.
Kumbe wenyewe wamewasusa kama sisi tulivyosuswa. Tukadhani labda ni sisi tu upande wetu.
Hata sisi wenyewe tumesuswa. Hata kikao cha juzi kile tumesuswa vijana kufika kwenye kile kikao.
Sasa mimi nikajua kwamba nyinyi mlifika pale kama vijana. Sasa unajua sisi watoto wa kike sometimes muda mwingine wanafanyaje, wanatudharau. Sasa vipi na huyu tena?
Hata sielewi.
Mbona mbio mbio?
Sielewi ndugu yangu.
Mwenzangu hapo kimesharibika, kwa hiyo ngoja mimi niende nyumbani.
Hapa hamna cha kufanya. Na mimi ngoja nitawanyike niende nyumbani.
Binti, leo ni siku ya matambiko. Leo ni siku ya matambiko, matambiko ya kijiji cha Nyashimi.
Wewe mwenyekiti, mimi hizi kazi nitafanya na nani?
Wewe mambo mimi nimewekwa hapa kwa ajili ya kufanya hizi kazi babu. Yaani mimi sawa, nisikilize wewe, nisikilize. Yaani mimi kazi zangu mimi ni za nani zile. Ona.
Haya,
kuna nini?
Ndio wale wale wanaotaka wenye viti watunyime hata bilauri. Ndio
kuna nini huko?
Ah. Sasa huyu naye yani nyinyi waga mna Nini?
tumekwisha.
Tumekwisha.
Oh. Yaani ulichokiona leo sijui kukiona maishani mwangu.
Atakuwa hajawahi kuonaga kiboko huyu. Maana nimesikia kuna kiboko kule imekula malando mashambani huko.
Sikia. Sikia sasa. Nyoka. Maraizi.
Nyoka, nyoka.
Ushaanza habari zako.
Huyu habari za nyoka kashazungumza kila siku na huwa ni za uongo. Wewe toka umzungumzie nyoka ulishamuonea wapi? Mbona unamuona peke yako?
Ushaanza habari zako.
Asa ya leo tofauti, yani ya leo ni kubwa kuliko zote.
Unataka kusema hii ni babu kubwa? Haya, babu kubwa imekuwaje hiyo? Nyoka anabadilika anakuwa sungula au?
Sasa nyoka sio nyoka. Mtu anabadilika kuwa nyoka.
Mtu? Mtu anabadilika kuwa nyoka.
Nyoka! Nyoka!
Ambayo inafahamika kwa jina la Rubambo Outfit, ambapo location tupo Nkome, soko kuu, tunapatikana Nkome, na nafikiri hapo chini ya video kuna namba ambazo nafikiri kwa mteja yoyote ambaye atahitaji bidhaa na huduma yetu, basi anaweza akatu contact kupitia namba hiyo.